Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiri ya ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Maun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Hiyo ndio inaitwa Surat Maun, araaita alladhi yukadhibu biddin. Sasa mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anaisoma sura hii katika ndoto kwenye usingizi, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Kwa inshallah nakuomba uniazime masikio ya nyoyo kabla masikio ya kawaida, ili upate kupata faida kubwa na upate kupata madini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb. Asema waman raa kaannahu yaqra'u suratu Maun fa innahu yadhfiru mimman khalafahu wa aidhihi wa anadihi. Anasema waman raa, na mtu yote atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul Maun, kama vile anaisoma suratul Maun, basi fa innahu yadhfiru mimman khalafahu, mtu huyo atawashinda wale watu wote walioenda kinyume naye, watu wote wanaokupinga, watu wote wanaokupiga vita, watu wote ambao wapo kinyume na wewe wanakusimbulia, basi hawa wote utawashinda. Sawa. Waanidahu, na wale watu wote wanaokusengenya, wanaokusema kwa mabaya, maadui zako wote utawashinda, mahasidi wote utawashinda utakapokuwa unasoma Suratu Maun, ikiwa umeota katika ndoto. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Maun, manake yaghfiru, atawashinda watu ambao wako nyuma yake, wanamsengenya, wanamsema kwa mabaya, hawampendi, watu wanamchawia, wanamfanya husda, wote Allah atawashinda na kupitia wewe kuota sura hiyo. Lakini pia maudhi yao, vitimbi vyao, uchawi wao wanaokufanyia hautoweza kufikia utakapokuwa ni mtu mwenye kusoma Suratu Maun. Tumwombe Allah tujalie kheri, ndoto zetu ziwe za kweli na Mwenyezi Mungu atubariki insha Allah. Cha msingi, kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zapo, ili nipate nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Tuombe Allah tufanyie kheri na hizi ndoto ni ziwe ndoto za kweli na Mwenyezi Mungu atatubariki insha Allah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.